Tuangazie taarifa nyingine ambayo inafungamana hasa na yule ambaye ameng'aa. Baada ya kung'aa ni kuweza kutuzwa na kusherekewa na watu wako wa nyumbani kwamba umekuja na taji, sasa mbona tusikusherekee? Ni kwamba mwanariadha chipukizi Frida Ndinda ndiye mshindi wa mpango wa Tujiamini unaoongozwa na kampuni ya mchezo wa bahati nasibu SportPesa. Ndinda ambaye aliibuka nafasi ya pili katika mashindano ya Gabra Marathon yaliyoandaliwa nchini Afrika Kusini mwaka huu alituzwa shilingi 500,000 kusasa kilenga kushamiri katika mbio za ligi ya almasi mwaka ujao na hata kunasa tiketi ya michezo ya Olimpiki mwaka 2028.
Na challenges mingi, ups and down, like lacking facilities, that is accessing uwanja, hauna good coach. Then 2022 nilifanya race ya kwanza ilikuwa Express Nairobi Marathon first edition, nikakuwa position 3. Yeah, hiyo ilikuwa nilifurahia sana because sijawahi simama podium nikiwa nimemaliza shule ama nini. So after that nikafanya another race in South Africa, Durban, 10 kilometer, that is road race. Nilikuwa position 3 with time of 32:25. Then after that we come to 2023, nilifanya kwa uwanja, that is 10,000 meters. Nilikuwa na time ya 33:41. Then nikafanya 5000 meters kwa uwanja again, that the same year nilikuwa na time ya 16:12. So hiyo time nikifanya hiyo nini ya uwanja sikuwa na spikes, so I used to use my training shoes on the track. Juu spike pia nilikuwa naogopa kutumia because sikuwa nimezoea kabisa. So cause nimepata hii nini support ya Tujiamini, nimepata uwanja, nimepata nini massage, nimepata gym, umepata support ya supplement, yani kila kitu yenye ulikuwa unahitaji you have it. So the remaining work ni mimi sasa na my coach.
And we are here today to unveil our gold winner, Eastern Northeastern Region for Tujiamini. Tujiamini, in a nutshell, is an initiative powered by SportPesa that is here to support on talents and sports across Kenya. So far, we've done two regions successfully, that is the Central region and now currently Eastern and Northeastern region. We are finalizing our campaigns in the North Rift, and then from there we'll move to another region. So we are trying to reach out to everyone in the country. Frida won 500,000, that is on the gold category, for being an athlete, an upcoming athlete that has been wanting support, more so in getting equipment and funds to take her to the next level. Send in your submission to tujiamini.co.ke. Tell us your story. What do you do? How do you do it? And why do you think this award will support you?
Swali la siku nikukumbushe, nilikuwa nimekuuliza pale mitandao.